Mtazamaji wa KM Media, tupo katika mahojiano tafifu kabisa. Niko na mwanangu Beka, kashafanya performance ilikuwa vizuri, lakini maandalizi yako, kwa nini Beka sasa hivi hapo kimya kimya, au kwa sababu ya experience yako unaifanya kila siku? Nini hasa kilichokuwa chini ya kapeti kwenye maandalizi yako ya performance?
Maandalizi ya nini? Hasa performance haina maandalizi, kwa sababu maandalizi ya performance kila msanii anakuwa nayo private. Huwezi kufanya maandalizi ya performance wakajua watu wote, audience yote. Kila mtu anafanya private, lakini inakuja kuonekana kwenye audience kama hii. Kwa hiyo maandalizi ni private ya msanii, kujiandaa, kujipanga ni private ya msanii.
Game sasa hivi limekuwa na changamoto hususan kwenye streaming, mainstream, streaming za kawaida, online stream, platform zote imekuwa changamoto. Na ukiangalia zamani ulikuwa unafanya vizuri sana, na hata sasa hivi kuna baadhi ya nyimbo unafanya vizuri. Nini kinachofanya slow kwenye momentum ya kufanya vizuri? Yaani ile hit by hit ambayo tumemzoea Beka wa kawaida.
Na sasa hiyo unajua kutoa wimbo na wimbo na wimbo, yani back to back, back to back. Hiyo ni mipango mingine, lazima ujiandae vizuri sana. Ujipange. Zamani nilikuwa niko vizuri, sina mambo mengi lakini nimekuwa na familia, nimekuwa na vitu vingi, lazima niangalie familia, niangalie na vitu vingine. Kwa hiyo siwezi kufocus na mziki tu. Lazima ni focus na mziki na mambo mengine yaende. Of course nashukuru nimepata channel, watu wanapenda mziki wangu, wana support mziki wangu na vitu vingine, na familia yangu pia wanaipenda. Kwa hiyo lazima nijimaintain, niwe katikati, kitu kama hicho. Kwa hiyo nashukuru kila kitu kinaenda sawa.
Tutarajie nini? Kwa sababu wewe ni msanii mzuri kama unavyosema, unafanya mbali ya hit to hit, lakini ukitoa ngoma lazima iende. Tutarajie nini mbele?
Watu watarajie vitu vizuri vingi, kwa sababu kama mwaka huu nimetoa ngoma mbili, lakini ya kwanza nilitoa sio official, ya pili Nakupenda nimetoa official na watu wameipokea, Tanzania wanaipenda, wanaenjoy nayo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu. Wategemee hiti juu ya hiti zinakuja za kutosha. Vitu vingi natambulisha vinakuja vingi, watu wataenjoy tu na mimi. Yeah.
Mimi naomba shout out tu kwa KM Media, anything, just shout out any lyrics.
Mimi nawapenda sana KM Media.
Yeah.
Au vipi? Watu watazame, wasikilize KM Media kwa habari za burudani, habari za michezo, habari za wasanii. Nawapenda sana, shout out. Endeleeni kusupport muziki ya Bongo Flava, muziki ya kila aina. Nawapenda sana. Unyama.